Ladies and gentlemen, mic is on once again, one more time. Hii ni Boncena Online TV. Tumedondoka Mbeya kwa ajili ya kuweza kupiga story na mwanetu dhati ambaye anaitwa Hollystar. Kwa sababu Bongo Dar es Salaam tulitumia muda mwingi sana kuweza kumtafuta na kuenda katika machimbo kadhaa ambayo yeye alikuwa anapatikana zama zile. Lakini kikubwa ambacho kimetufanya today tuweze kumgusa mwanetu ambaye anaitwa HOLLYSTAR ni kuhusiana tu na zile taarifa ambazo zile trend zinazosema kwamba HOLLYSTAR tangia alipoenda Dar hana maendeleo yoyote, hana mafanikio yoyote. Lakini hata hivyo tulivyokuja Mbeya wakatuelekeza kwamba HOLLYSTAR anapatikana kipande cha Mbalizi, na kama anapatikana Mbalizi tutamtafuta tuweze kupiga naye story mbili tatu, kwa sababu kuna moja kati ya taarifa ambazo zilitrend sana kwamba HOLLYSTAR anamiliki duka la nguo. Nazungumzia HOLLYSTAR Classic Wear pamoja na HOLLYSTAR Tattoo. Nazungumzia wale washikaji ambao wanapenda kupendeza na matatu kibao kwa ajili ya kuweza kuchafua miili yao. Sasa tukafanya research yetu, tukaamua tudondoke tukutane na HOLLYSTAR atujuze kinagaubaga juu ya hizi taarifa ambazo zinakuwa zina trend. Tumetoka Bongo Dar es Salaam kumtafuta, na hii ni Boncena Online TV. Msisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu kama Boncena Online TV, na Instagram tunapatikana kama Boncena Online TV. It's your boy Vanivika Vani 12, I'm the man of the moment. Ni follow kwa Instagram kama Vanivika, itakuwa umetisha. I'm the man of the moment. Tukae humo tumcheke HOLLYSTAR, tupige naye story mbili tatu, atueleze juu ya yeye kutuambia kwamba hizo ofisi kweli zipo au ni aje, alafu tutaelewa maisha yake kiundani zaidi yamekaaje, kwa sababu saizi kama Sister Fay hatumuoni. Tuko Mbalizi tarafani ambako mshikaji wetu HOLLYSTAR anatokea kipande hiki. Sasa tunataka tupige stori na yeye kwanza, afu baadaye tuweze kukaa na baadhi ya washikaji ambao wanamzunguka yeye katika jamii yake. Na hapa ni Mbalizi tarafani, ukiangalia biashara nyingi zinaendelea. Bi mkubwa akaja kushow love. Safi. Shikamoo mama. Bwana, kwa tunapiga story na baadhi ya washikaji kutoka kitaa hiki. Tumefika katika duka la HOLLYSTAR Store. Hili ndio duka lake, ukiangalia pana accessories kibao ambazo inabidi upendeze. Sasa kameramani wangu na ilibidi nikuchukulie glasi, ila acha nikae mimi kwanza, alafu we utafuata baadaye, alafu tutishe. Unajua tunavyoingia huko inabidi tujue muuni amekaa vipi. Bwana, hivyo tuko HOLLYSTAR, tuko HOLLYSTAR Store. Humu ndimo ambapo tumeambiwa hili ndilo duka lake na ndimo ambapo yeye anapoa. Tuanze tumfuatilie afu tujue yaliyomo yamo. Stick around. Bwana, ni aje mama? Safi mama, umekaa kirehe sana, umeshinda. Ni aje Dingo? Safi mzee. Safi bi mkubwa. Safi ni gani? Bwana, hapa ndo HOLLYSTAR Store. Sema vipo vingi vya kuzidi. Kwa tukitaka kupendeza nini macheni yako mengi sana. Mwanangu vipi lakini? Safi. Bwana, umekuja kuchukua nini humu ndani leo kwa HOLLYSTAR Store?
Vitu mbalimbali tu, maana nimeona ni vitu vingi ambavyo yani napenda nivichukue.
Kizuri kipi ambacho unawaka nacho hapa?
Yani ninavyoona hamna kitu kibaya. Vitu vingi yani nimevipenda, kwa hiyo napenda hata watu wengine yani wajitume waje wafanye vitu vyao kwa ajili ya kuongezeana juhudi.
Okay, sawa. Bwana, tumedondoka HOLLYSTAR Store. Hapa ndipo ambapo Muni anapatikana, anafanya vingi sana. Unajua bwana, kabla tujaingia deep kupiga naye story, ngoja nivae sura ya kazi kwanza. Tutoe kwanza haya alafu tushinde. Aisi nimechukua pale si hii blessed.
Najua hivi.
Sasa hii kameramani wangu utalipia hii ili tushinde, kwa sababu tumbless mshikaji. Tumetoka Bongo Dar es Salaam kwa ajili 5,000. Hela ndogo bro, atalipia au tuilipia kabisa bro? Sema safi, si waga tukwami, tushinde, tuilipie kabisa alafu Muni ashinde. Unajua lazima tusapotiane. Unajua tulivyotoka Bongo Dar es Salaam ni mbali sana. Ehe. Sasa iko hivi mwanangu, Boncena Online TV ilitoka Bongo Dar es Salaam kuweza kufuatilia jinsi harakati za HOLLYSTAR zinavyoendelea, kwa sababu kuna taarifa ziliendelea kutrend kwenye social network kibao zikizungumzia kwamba HOLLYSTAR ana store mbili au ana vitendea kazi viwili ambavyo yeye vinamuongezea kipato katika maisha haya. Ukitoa mziki, alituambia kwamba ana HOLLYSTAR Store, na hapa tuko HOLLYSTAR Store, lakini pia alituambia ana HOLLYSTAR Tattoo. Stick around. Hii ni Boncena Online TV, tuko na HOLLYSTAR. Cha kwanza ni aje mzee?
Safi mzee, niambie.
Safi. Mbeya kukoje mwanangu?
Mbeya baridi.
Bali sasa mbona umekula ngendi safi?
Au humu ndani joto, sio? Humu ndani joto. Taa hizi zinaleta joto sana.
Bwana, tukizungumzia harakati yako ya mziki kwa ufupi, unatuelekezeje?
Yeah, naelekezeje kivipi yani?
Harakati ya maisha yako katika mziki ni kwamba ukatuambia kwamba bwana, mimi hatua zangu zilikuwa 1 2 3, niliskuti hivi na hivi na hivi na ishuka hizo ndo ambazo tunazitaka. Historia yako ya mziki kiufupi.
Of course historia yangu ya muziki, unajua kwa watu tunatokea kwenye familia za chini, historia zetu za muziki waga zinakuwa ni zile zile. So ukija kuangalia historia ya Mbosso, historia ya Diamond, historia yangu na wasanii wengine waliotokea kwenye hali ya chini ni marudio yale yale. So kwa kifupi ni kwamba historia yangu ya muziki mpaka kufikia hapa nilipo ni ngumu. Yes, haijawa kirahisi rahisi kivile kwa sababu kuna ambao walianza muziki ambapo kwa wana uwezo unajua. So kuna ile power ya wazazi walikuwa wanaisukuma, na kuna wengine kwa kuna uwezo lakini wazazi walikuwa hawana ile amshamsha ya kuwabariki watoto wao kuendelea na muziki. So mimi mara ya kwanza wazazi wangu walikuwa wanakandia swala zima la muziki na vile ndio uwezo ulikuwa upo nyumbani, so ibidi ni fight mimi mwenyewe mpaka kufikia hapa nilipo.
Okay, safi. Ushaenda studio ukaambiwa kwamba kuimba hujui?
Shawi hadi kufukuzwa nikutana mbele ya wanawake unajua eh.
Watu hebu hapo hapo. Nani ambaye alikuwa moto studio?
Hapo sikuwa na miwani, kuna producer mmoja anaitwa Big G.
BG.
Yeah, Big G Touch. Shai kunifukuza. Alafu nilikuwa sina miwani, unajua ukiwa umevaa kama miwani hivi hata mtu akikutukana unaweza usione aibu kwa sababu umevaa nini? Sasa ile kavu afu umekutana na wanawake wageni nini?
Hujachapa glass.
Ah, afu muhimu nini unajua siku zote msanii lazima ujikubali. Sasa umefika studio wanakuambia imba, wewe unachokiimba unaamini kabisa hichi ni chenyewe. Lakini sasa masikioni mwa watu na wanaojua muziki wanakiona sio. Yeah, so mambo kama hayo ni issue za kawaida sana kwa wasanii.
Kipindi uko Elias au kipindi uko HOLLYSTAR?
Vipindi vyote nishawahi.
Unawa DM sana wanajibu.
Yeah, ile inategemeana na mtu gani una MDM na una business gani naye.
Okay.
Yeah.
Bwana, siku ya jana kwa Instagram yako ulikuwa umeposti kwamba uulizwe kitu chochote kile. Kwa nini ulifikiria vile?
Niliona unajua nikikuonyesha DM yangu imejaa maswali mengi ya watu. Imejaa maswali mengi ya watu. So siwezi nikamjibu kila mtu DM. Unajua? Sawa, maswali waga nasoma wengi wanaoniuliza DM nayaangalia, lakini kuyajibu siwezi nikamjibu kila mtu. Kuna baadhi ya watu nikimwona huyu mtu namfahamu, huyu mtu ana impact, naweza nikamjibu. Ndio maana jana nikataka niwape uhuru wa kuniuliza swali lolote niwajibu pale pale, lakini nikaona maswali yenyewe wanayoniuliza bora tu nizimishe simu nilale.
Okay, sawa. Ukikutana na mtu katika Instagram anakuambia kwamba HOLLYSTAR ulivyokuwa na Sister Fay ulifeli sana, huwa unajisikiaje?
Of course namshukuru kwa sababu katika maisha hiyo ipo, unajua? Na siku zote mwanadamu anafanya kitu kwa kuamini kwamba ni perfect, lakini watu ndio wanaona kwamba hichi ni perfect, hichi sio perfect. Yeah, so mimi nitajisikia fresh na nitamshukuru kwa sababu aliona kabisa kwamba nilikuwa napotea. Hivyo.
Okay, sawa. Kwa nini ulikuwa unapotea kwako wewe? Sasa turudi. Kwa nini unasema ulikuwa unapotea wakati ulitrend sana? Unajua kipindi kile uko na Sister Fay, issue nyingi sana, unajua watu wengi walikujua kupitia yeye. Je, yeye Sister Fay ana mchango gani kwako?
Sister Fay yupi?
Sister Fay, Sister Fay yule.
Yupi?
Iko hivi, kitu kimoja ambacho kuna comment nilisoma katika Instagram yako ambayo inasema kwamba mara nyingi ulipokuwa ukishiriki tendo na Sister Fay huwa unazima taa. Ina ukweli gani hiyo?
Amna, zile ni funny ni comment zile. Unajua kuna baadhi ya watu Instagram wanaweza ka comment kitu hata kama ulikuwa hauna mudi ya kujibu, unaweza kufurahishwa na kile kitu na ukasema hichi ni kijibu hivi. Unajua? So yale ni majibu ya kawaida ambayo mtu kama mtu au msanii kama msanii anakuwa ni automatical kwenye brain, unajua eh? Inaweza kikatoka tu moja kwa moja uka comment hivyo.
Okay, sawa. Nakutajia majina matatu ya watu ambayo itabidi uniambie wewe unaeleweje na unaelezeje pia, kwa vile ambavyo wewe unawaelewa, alafu utatisha utakuwa unanitajia wao, alafu mimi nitakuwa nakutajia jina lao, au sio? Iko hivi, tukimzungumzia Mange Kimambi unamueleweje?
Mange. Sio Mage, Mange.
Mange Kimambi.
Yeah, of course Mange Kimambi ni mwanadada fulani vya amazing, mwenye muonekano, ni mwanadada famous sana, ni mwanadada ambaye anatusaidia sana kwenye social media kupokea taarifa mbalimbali ziwe za Za vifo, ziwe za siasa, ziwe za mapenzi, ziwe za wasanii mbalimbali. Of course anatusaidia sana. Yeah, so ni hivyo yani.
Hivyo ndivyo.
Yeah.
Huyu ninayekuletea saizi, ngoja nichape glass kwanza ili ushinde. Tukimzungumzia Dudu Baya, unamueleweje?
Dudu Baya. Of course pia vile vile Dudu Baya ni mtu famous sana ambaye anatusaidia kutokana na watu mbalimbali wanaozingua kwenye mitandao. Unajua kuna baadhi ya watu wanaonea sana kwenye mitandao. Waga wanaonea sana, wanajifanya wanaongea, lakini ukikutana na Dudu Baya, Dudu Baya yani mwenyewe ananyoka street, anakuchana nini, unajua. So naweza nikasema kwa upande mwingine ni mtetezi wa wanyonge Dudu Baya. Kwa hiyo kama kuna msanii amekuzingua au kuna mtu amekuzingua, umeshindwa pa kwenda kumshtaki, unaogopa haki zako, ni wewe mkoro tu Dudu Baya. Dudu Baya mimi naonewa huku na huku na huku na huku, nafanyiwa hivi. Dudu Baya anajiamini. So yule ni yani mwanaume wa kweli, unajua.
Okay.
Analiamsha dude.
Lina Sanga.
Of course pia vile vile Lina Sanga. Lina Sanga ni mwanadada ambaye ameanza game tokea muda, ni mwanadada mwenye muonekano, ni mwanadada mzuri, ni mwanadada mwenye sauti, mashallah amebarikiwa, ni mwanadada anayejua kuimba na hivyo yani ni namkubali sana.
Okay, sawa. Kwa haraka haraka saizi wakakupa tuzo tatu. Katika tuzo tatu hizo, moja utoe Bongo Movie, mbili utoe kwa hip hop wa washikaji ambao wanachana. Nazungumzia Bongo Movie, moja utoe Bongo Movie, nyingine utoe kwa washikaji wa hip hop, nyingine utoe kwa washikaji ambao wanachana. Utampa nani?
Yani moja hapo tunakuwa tuzo mbili jumla.
Bongo Movie tuzo tatu.
Tuzo tatu.
Bongo Movie moja kwa washikaji wa R&B na kwa washikaji wa rap. Kila mmoja ukupeleke tuzo moja moja.
Ya, kwa wasanii wa Bongo Movie wa kwanza Wema Sepetu, kwa wanao rap Mr Blue, kwa wanaoimba Mario.
Mario, e bwana safi. Lakini hata hivyo kitu kimoja, ni nani ambaye akakufanya HOLLYSTAR ukae ufikirie kwamba uwe na duka HOLLYSTAR Store? Nani ambaye mkubwa sana akakugusa hivyo? Kwa sababu kuna mshikaji mmoja yuko Marekani hivi, unajua anafanana na wewe sana. Sijui hiyo ilikuweje sana.
Mshikaji gani?
Mshikaji anaitwa kama Kelvin nani hivi. Yuko Marekani sana, anafanana naye. Hata siku ukiweza kumpost mnaweza mkahisi kama mnaendana. Nani alikuwa role model wako wewe?
Amir role model wangu ni Wiz Khalifa.
Okay.
Ya, na aliyenishauri kufanya biashara, kwa kifupi kwenye maisha hamna anayekushauri, ila wewe mwenyewe utakavyoona maisha yangu yanaenda hivi utajishauri mwenyewe na kamati yako ya akili. Ukiona kwamba maisha yako ni mazuri, una uwezo wa kuishi na kudumu hivyo hivyo miaka yote, basi una uwezo wa kushauriana na akili yako wewe kurelax kwenye maisha. Lakini ukiona kwamba leo ninacho, kesho utakuwa sina, basi akili yako na wewe mkikaa kwa pamoja mnaweza mkadiscuss vitu vya maana na kuamua kufanya mambo ya maana kama anayofanya mimi.
Okay, safi. Hivi moshi wa bangi unaua?
Moshi?
Moshi wa bangi.
Hapana, hui.
Au kwa nini?
Moshi wa bangi haui.
Kwa nini?
Wangekufa wengi.
Wewe una suggest nini kwenye bangi?
Kwenye
Iruhusiwe Tanzania au isiruhusiwe?
watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Bangi kama bangi watu wanaitumia ambayo haijatengenezwa, na ndio maana serikali inakataza. Ila serikali ingeweka kama vile sigara. Unajua bangi na tumbaku hamna tofauti, unajua. Alafu na bangi, tukija kwenye ukweli, bangi na sigara chenye ni afadhali mimi ninavyoona ni bangi kuliko nini? Kuliko sigara, kwa sababu sigara pale imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Sigara inaenda kuwekewa makemikali, lakini bangi na tumbaku yani ni kitu ambacho kinakuwa hakijawekewa nini? Kemikali yoyote. So hiyo bangi ambayo haijawekewa kemikali yoyote, kwa kuwa watu wengi wanapenda kuvuta bangi, ningeshauri kama inawezekana serikali itoe ile sumu ambayo ipo kwenye nini? Kwenye bangi, watengenezee kabisa tu ile sumu ambayo ipo kwenye bangi, afu ibakie bangi yenyewe. Watu ambao wakivuta hawezi kupata matatizo. Hicho kitu kingekuwa poa sana.
HOLLYSTAR, mara mwisho kuonga ilikuwa lini? Au kuonga waga unaonga kiasi gani?
Mimi wenye kuonga? Ndugu yangu.
Yaani kuonga ni kwako ili kiasi gani na kuaga top?
Sijawahi kuonga ndugu yangu.
Kweli?
Sijawahi.
Hata ile baby nirushie vocha 5,000 ukatuma 10,000.
Sijawahi.
Sema inatokeaga ila siku nyingine.
Of course natokeaga, lakini sijawahi kuonga. Alafu mimi hamna mwanamke anaweza akanitumia message kwamba baby nitumie 10,000.
Ndio hivyo.
Sasa ukakutana na hiyo sasa one day imetokea hivyo unafanyaje?
Tutakutana naye kivipi ndugu yangu? Kwani mimi nimtumie 10,000 vocha, mimi najua anachat na kina nani ndugu?
Ndio hapo.
Angekuwa anachat na mimi peke yangu ningemtumia. Sasa unamtumia kwani asiombe hao wengine wanaochat nao?
Okay, safi. Ukiingia katika Instagram ni kitu gani ambacho waga ukipendi sana katika Instagram?
Wale wanaoweka private account.
Okay, wakubali sana.
Siwakubali sana.
Okay, safi. Ikatokea labda siku kwenye Instagram ukakutana na story ambayo inamhusu HOLLYSTAR kwamba HOLLYSTAR afumaniwa. Hiyo kwako waga unaichukuliaje? Afu hujafanya au haijatokea hivyo, huwa unajisikiaje kukutana na kitu kama hicho?
Of course mambo mengi nakutana nayo mtandaoni, lakini unajua kuna maisha ya aina mbili, kuna maisha ya mtandaoni na maisha ya kawaida. Japokuwa life la mtandaoni linaweza likakufanya ukaheshimika kwenye maisha ya kawaida, na maisha ya kawaida yanaweza kukufanya ukaheshimika kwenye mtandao wa kijamii. So kitu kama sijakifanya siwezi nikawa napapara nacho. Sijakifanya kitu au nikipapalikie. Nitakiacha kama kilivyo, nitapita, maana Instagram sio tu wanaongea ukweli, unajua kuna page zile za udaku, kuna kina nani wenyewe wanatafuta riziki. So siwezi nikaingilia.
E bwana, hapa ni HOLLYSTAR Store kama unavyoona juu bango kubwa sana linaitwa HOLLYSTAR Store, na hiki ni moja kati ya kitu ambacho wakazi wengi au Watanzania wengi walitamani kujua kwamba ni kweli HOLLYSTAR kile alichokuwa ametupromise kina deserve au sio. Ile ni duka lake ambalo linapatikana kipande cha tarafani Mbalizi, Mbeya, na huku ndiko ambako sisi tunakaa. Waga tunasemaje? Sisi waga tunapita kule ambako mamako alikatazwa kupita, na tumebelieve na tumeamini kwamba HOLLYSTAR hili ndio duka lake. Kama unavyoona pale juu ameandika HOLLYSTAR Store, na mimi nikaamua ni bless nikae na glasi fulani hivi ya Kinyamwezi sana nitishe, lakini hata hivyo ana HOLLYSTAR tattoo, sijui imekaaje.
Ya, na kwa wale wateja wangu watatu ambao mnanicheck saizi niko Mbeya kwa muda. Niko Mbeya kwa muda, nikirudi Dar shughuli zitaendelea. Na kwa wale ambao wako Mbeya, karibuni sana.
Safi. Kwa mimi nikitaka nichape tattoo moja la Kinyamwezi na chapa.
Vizuri.
Kwamba hivyo vifaa viko mumu au viko nje hapa.
Vifaa vipo Dar, maana vifaa vipo vingi, unajua. Vipo Dar, ukihitaji kucholea Dar utacholea, nitakuelekeza, utafika utachora. Ukihitaji kuchora Mbeya hapa utakuja nitakuchora.
Okay, safi. Kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza HOLLYSTAR tangia alipoachana Sister Fay kuna issue fulani hivi kama zikamfanya HOLLYSTAR a drop down, nazungumzia kimaendeleo na kifedha pia. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho sisi tumekiamini. Tumekutana na accessories kibao nyingi sana za kinyama za kukaa nazo afu tushinde. Lakini hata hivyo ametuambia kwa wale washikaji wa Mbeya ambao wanahitaji kuweza kuchora tattoo nyingi za Kinyamwezi, cha msingi tu wadondoke kipande cha tarafani The Green City, watakutana na HOLLYSTAR Mnyamwezi atawachora matatu. Lakini kwa wale washikaji ambao wanapenda macheni nini kuwaka nazo, zipo nyingi sana ujue. Nikiangalia pale naona nyingi sana, lakini wadada pia hatujawacha mbali, tunakaa nao tunashinda. Bi mkubwa vipi ujue? Sema ni mwana muda mwingi tunachati ni aje?
Poa poa.
Safi, wangu nani?
Loveness.
Loveness, tumzungumzie HOLLYSTAR kwa vile ambavyo wewe unamfikiria.
Nimzungumzie vipi sasa?
Yaani kwa vile ambavyo wewe unafikiria kwamba hapa nikimzungumzia HOLLYSTAR safi.
Sina cha kumzungumzia ila HOLLYSTAR ni mtu ambaye ana future ya maisha, ana akili nyingi, ana target za kufika mbali. Yaani mimi namjua hivyo kwamba ni mtu ambaye anaweza siku zote kama ukimsupport. Hata usipomsupport, yani kiufupi tu yeye ana akili fulani ambayo amezaliwa nayo. Yaani sometimes ukiwa umekaa naye kuna kitu anaweza akatoa. Ukafikiri hivi kwani kaongea hichi kitu? Kwa hiyo mimi namkubali sana.
Okay, safi. HOLLYSTAR umemjua lini?
Kitambo tu.
Kitambo sana. Kitu gani cha zamani unakikumbuka ukimwambia yeye anafurahi sana?
Vipo vingi
Kimoja, nataka kimoja hicho hicho tuishi nacho.
hapana, siwezi kuzungumzia asili yangu.
Ila ni way back sana. Nataka tuzungumzie kuna kazi yako ambayo umeachia hivi sasa, mapokezi unaonaje kwamba anafika pale ulipopataka au kuna baadhi ya mafansi wanaanza kupungua?
Kazi kwa sasa hivi na kama miezi mingapi hivi sijaachia kazi mpya. But nasubiria mwezi mtukufu uishe na waahidi kuna kazi nzuri inakuja.
Okay, unajua kuna zile ambazo wasanii wa saizi mmeshazoea kusema kwamba unapoachia kazi moja unasema kwamba kazi inayokuja ni hatari sana kuliko ile ambayo nimeiachia, alafu ikitoka kawaida sana.
Alafu unasema kazi inayokuja.
Tena unavyotena unasema kazi inayokuja ni hatari sana kuliko ile niachia. Hivi inakuwaje? Kwa nini huwa mnapenda kuzungumza hivyo?
Sasa ndugu yangu, usipojikubali atakukubali nani?
Lazima ujikubali sana.
Lazima ujikubali hata kama kitu ni kibaya.
Lazima ujikubali. Hata babake Diamond asingejikubali ile nyimbo isingekuwa nzuri. Lakini kwa kuwa alijikubali, ikaja dudu la hiyo ikawa kali, ikaua vibaya mno.
Kale akaua naye. Akaongeza followers Instagram.
Akaongeza ma followers.
Bwana, sema imekaa hivyo. Mara nyingi wasanii wengi wana tabia ya kusema kwamba kazi, yani anaachia kazi lakini kuna kazi nyingine inakuja, ile kazi inayokuja anaisifia zaidi kuliko ile aliyoiachia. Alafu ikitoka kawaida sana. Kuna wengine wanaachia lakini bado inakuwa kawaida. Hivi unajisikiaje kwamba unajua kuna makundi ya wasanii mpo. Unajisikiaje ukasikia mtu anasema si deal done? Yani deal done afu labda yuko kwenye gari la muuni tu huko ameruna. Wale washikaji ambao wanavimba sana Instagram na vitu ambavyo sio vya kwao, huwa unafiliaje kwako?
Deal done ndio nini maana yake?
Yani anazungumza kama wewe hivi ungepiga picha ndani ungesema thanks God deal done. Na shuka hizo kwamba Mungu ndiye aliyesababisha issue imekuwa hivi, lakini kumbe duka sio la kwako.
Hiyo siwezi nikazungumzia vibaya, maana unajua kila kitu ni uwezo wa Mungu, unajua. Ya hata kumfikia, hata mwendo kutoka kwake au kwao kufikia pale kupiga picha ni mpango wa Mungu. So kitendo cha kufika pale kupiga picha ni deal done tosha. Ya Mungu anakuwa amebless, Mungu anakuwa amesaidia, maana kuna wengine wanafunga safari wanaenda sehemu kupiga picha wanapata ajali njiani wanafariki. Lakini yeye ametoka nyumbani salama, amefika kwenye duka la watu, amepiga picha, amesema thank you God. Mungu amesaidia. Mungu anakuwa amembless pale hadi amefika salama, amepiga picha. Lakini inabidi aseme say God continue to bless me when I'm go back to home, unajua?
Okay.
Yeah.
Bwana, kuna yule dogo mmoja ulisemaga ni mdogo wako, alichoraga tattoo ya Sister Fay, yuko wapi yule?
Fay yupi?
Kuna dogo alichoraga litatuli moja la kinyama sana kubwa sana kwa kifua. Ulisema ni mdogo wako wewe. Yule yuko wapi sasa?
Mdogo wangu yupo, ila je kuchora tattoo ya Sister Fay.
Kweli?
Yupo da.
Anaitwa nani?
Eh?
Anaitwa nani?
Anaitwa Sokoteni.
Sokoteni. Kwa Instagram yako umemunfollow.
Mdogo wangu.
Huyo huyo Sokoteni kwa Instagram.
No, sijamfollow.
Hujamunfollow?
Sijamfollow.
Ninge approve hapo.
Sijamfollow. Angalia.